Malori 97 yaliyobeba msaada wa kibinadamu kuelekea eneo la Gaza yamepotea yalipokuwa yakielekea kuvuka katika eneo la Kerem Shalom kusini mwa Gaza nchini Palestina. Al Jazeera imeripoti kuwa msafara wa malori 109 ya misaada ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yakibeba chakula yameporwa kwa nguvu huko Gaza siku ya Jumamosi. Taarifa hiyo imetolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, ambalo hadi sasa linahaha kufikisha misaada ya kibinadamu kwa waathiriwa wa vita baina ya Palestina na Israel. Malori 97 kati ya hayo madereva wake walilazimishwa kwa mtutu wa bunduki kushusha misaada hiyo baada ya kupita katika kituo cha Kerem Shalom kilichodhibitiwa na Israel kusini mwa Gaza. Walioshuhudia walisema kuwa msafara huo ulishambuliwa na watu waliojifunika nyuso zao huku wakirusha mabomu aina ya guruneti. Mtendaji mkuu wa shirika la UNRWA Philippe Lazzarini amesema kuwa wahusika hawakutambulika kwa urahisi, huku akionya kuwa uwepo wa vita hiyo huenda utaathiri utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa waathiriwa. Amesema bila uingiliaji kati wa haraka, uhaba mkubwa wa chakula unatarajiwa kuwa mbaya zaidi kwa watu milioni 2 ambao hutegemea msaada wa kibinadamu kulingana na UNRWA. Tathmini iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ilionya mapema mwezi huu kwamba kuna uwezekano mkubwa balaa la njaa linajongea katika maeneo ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Uporaji wa Jumamosi uliripotiwa kwa mara ya kwanza na shirika la habari la Reuters ambalo linamnukuu afisa wa UNRWA huko Gaza kuwa kuna uporaji unaendelea kwenye magari yaliyobeba msaada wa kibinadamu kwenda kwa raia kusini mwa Gaza. Hadi sasa mashambulizi ya Israel nchini Palestina zaidi ya 43,850, zaidi ya watu 103,750 wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita hivyo Oktoba 7, 2023. Wakati huo huo, watu wanakadiriwa kufikia 1,139 wameuawa kwa wakati mmoja nchini Israel katika shambulio la kushtukiza la Hamas, huku zaidi ya watu 200 wakichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Helen Mdinda.